Mr. KENATO P, unasema uliona kila kitu yenye ilitokea? Ndiyo kabisa. Jana usiku wakati nilikuwa napika pika kwa nyumba na kaanga karanga hapa omena yangu na ugali, kidogo nikasikia kwa jirani pa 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 nini nini, meza, mtu anasukuma sukuma meza. Ai, nikashangaa ni nini, nikatoka nje nikasema wacha nitege masikio. Kutoka nje nitege masikio, nikasikia kuloa konerena, kuloa konerena. Hiyo ni bibi anauliza bwana, kuloa konerena, ndakubire simu sodira da, jana ulilala wapi? Na ulikupigia simu ushiki. Nikasikia bibi amerudisha ni maodngano, maodnga madongoda. Kumbe bibi ni Mluya na bwana ni Mjaluo. Eh? Mimi sikasema siendi kutenganisha, nikasema wacha nikae tu hapo, nataka kusikia vizuri venye wanaongea. Nikasikia nini kurudishana kurudishana hapo, nikasikia meza imerushwa huko pa. Nikashtuka kwa hiyo nyumba, lakini sikuwa na wasiwasi kwa sababu hawana mtoto, unaona. Sasa nikasikia tu pa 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 pa, kidogo nikasikia majibizano majibizano, nyangino wanyahumanya olamanya mnesiwina olamanya mnesiwina, nikasikia ngumi, nikasikia kofi, nikasikia kofi nalia pa. Sasa hapo kwa kofi sikujua ni nani amepigwa kofi kwa sababu sikukuwa ndani. Nikasikia sasa wameshikana matai, wanapumua na nguvu, wanapumua na nguvu, mangumi nini? Utaniambia unalalanga wapi wewe? Utaniambia unalalanga wapi eh? Unalalanga wapi wewe? Hey! Nikasema watu watauana. Nikasema wacha niende nitenganishe. Nikafika huko nikaingia ndani. Nikauliza, "Hey, wewe mwachaneni, mwachaneni." Kulikuwa kumeumana kinoma. Jana mimi nilishuhudia vile kulifanyika jana, waligongana mbaya sana. Hata saizi mzee ako amepelekwa hospitali huko na bibi yake pia amepelekwa hospitali, wako kwa ward tofauti, lakini kwa hospitali moja. Sasa ile kitu mimi naweza ambia macouples wenye wananisikia, jana nimeona ajali mbaya sana ya watu wanapigana kwa sababu ya kulala nje. Ile kitu tunaweza ambia macouples ambao wananisikia, kulala nje sio shida, lakini ambia mpatina wako nitalala nje leo, nitalala nje, nimwambie penye utalala, kwa sababu ile sikia tu wa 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 mangumi nini nini mateke pa pa meza wa maviti pa. Saa hii TV 42 inches walipasua kwa sababu ya kulala nje. 42 inches walipasua, kabati ya kioo, vioo, karash walipasua. Hasara kwa sababu ya mistake kidogo. Tamaa mbele, mauti nyuma, na nimeenda.